Ni Profesa Kennedy Imbuki. Nimekuja kuhudhuria hii fainali ya handball league ya Western, na imekuwa ni michezo ambayo imekuwa ni michezo mizuri kabisa. Mimi mwenyewe ni mchezaji wa handball wa kitambo kidogo, lakini tumekuwa na changamoto nyingi katika mchezo huu wa handball kwa sababu kupata wafadhili katika huu mchezo ni vigumu. Na jambo lingine ambalo nalijua ni kwamba mara nyingi kuna michezo ambazo watu wengine wanazienzi, kwa mfano kama mchezo wa football na michezo pengine riadha na kadhalika, lakini kuna michezo mingine ambayo kuna talanta nyingi zinazoweza kupatikana katika haya maeneo, na kuna vijana wengi ambao sio lazima kila mtu acheze football. Kuna wengine ambao wanaweza kucheza hizi michezo mingine. Kwa hivyo ningependekeza kwamba idara mbalimbali za michezo, kwa mfano idara ya kaunti ya michezo na pia katika serikali kuu waweze kushughulikia masuala hasa ya vijana. Unajua ikiwa tutakuza talanta kuanzia hapa chini, utakuta kwamba tutaondoa mambo na matumizi ya madawa ya kulevya na kadhalika, kwa sababu vijana watakuwa wanajihusisha na kucheza michezo na hiyo itakuwa ina boost. Na pia tena tunajua kwamba talanta inaweza kumfikisha mtu mahali, ndiposa unakuta kwa mfano sasa hii elimu mtaala mpya wa CBC wanachunguza sana sana talanta za mtu. Kwa hivyo unaweza kuta kwamba mtu anaweza kuwa na talanta fulani katika mchezo na impeleke mahali pa juu sana. Kwa hivyo ningependekeza viongozi kama mimi ambao wanatoka katika maeneo tofauti tofauti wajaribu kufadhili vijana, kufadhili michezo kama hii, kwa sababu kuna haja gani ya kungoja mpaka watu wanaumia alafu kisha baadaye unakuja kusema kwamba oh, wanakunywa pombe, wanavuta sigara na mambo kama hayo. Lakini ikiwa tunaweza kuweka mikakati ya kuweza kutunza vijana.
Ile nini ya mwisho, na leo tuko katika fainali ambapo upande wa kinadada Matili wameweza kuibuka washindi wa ligi hii kwa kuishinda timu ya Kisiwa. Vile vile upande wa timu ya wanaume tuna timu ya Kisiwa inachuana kwa sasa hivi, wanaendelea kucheza na timu ya Friends College Kaimosi katika fainali. Ligi yenyewe imekuwa nzuri, tumeweza kuona vijana wameimarika sana, timu zinacheza vizuri kabisa. Tumeweza kushinda timu zetu zikienda kila tournament tumeweza kushinda, na pia tumeweza kuchukua nafasi za kwanza nne popote ambapo tumeenda. Tunaomba tu wahisani zaidi wakuja katika ligi yetu waweze kutusaidia ili ligi hii iweze kuwa na iendelee, tuendelee kukuza vipawa vya vijana wetu. Changamoto tumekumbwa nazo nyingi sana. Haswa upande wa timu zetu ni timu ambazo zinajitegemea. Upande wa transport imekuwa ni shida ku commute hadi kufika katika viwanja ambavyo tunastahili. Unajua mkoa wa Magharibi ni kubwa na tuko na teams kutoka Bungoma, teams kutoka hata nje ya Magharibi, na kutoka Bungoma hadi kaunti ya Vihiga ni mbali sana. So timu zimekuwa na changamoto upande wa usafiri. Pia timu zetu kwa vile zinajitegemea sana zimekuwa na changamoto hasa upande wa uniforms, kitting imekuwa ni shida sana, wanajitegemea, timu zingine hazina hizo uniform, proper uniforms.